Live kutoka Mbeya.
T-shirt kwanza, mheshimiwa hapa.
Na si t-shirt moja, tunawapa t-shirt hizi wakavae na mabodyguard, wakavae na watu. Mkimkuta mtu kwenye ndege hata pilot mgaieni, kwa sababu Wasafi FM ni kitu ambacho tumekuja kukiwasha kwa uzuri kabisa. Piga kelele tena, shangwe nisikie. Asante sana, asante sana jamani, karibuni, asante sana.
Tunawakaribisha Wasafi, hebu nione mikono namna hii. Asanteni sana wana Mbeya.
Mashamsham sham.
Kwanza niwashukuru jamani, kura zile zilikuwa za kimbunga kabisa, watu wamepotelea mbali au vipi?
Kweli kabisa.
Mambo yako vizuri, lakini pia niwakaribishe Wasafi, karibuni sana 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 Mbeya.
Asante sana.
Tunashukuru kwa hiyo redio ambayo mmetuletea, tunaamini mambo yetu yatakaa pia sawa, na haya yote aliyoyasema hapa bidada tutapata fursa ya kuyazungumza kwa kirefu kwenye redio tukifafanua. Lakini kwa sasa wana Mbeya hawa wameshaanza kusikilizwa kero zao. Siku ya Alhamisi wanasikilizwa ofisi ya mkuu wa wilaya kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Siku ya Jumamosi wanasikilizwa ofisi za Tulia Trust Uyole saa 4 mpaka saa 10. Kwa hiyo changamoto zote alizozitaja tunakutana maeneo hayo mawili, wanaeleza pale, alafu tunamalizana yale yanayotakiwa kufuatilia mahali, basi ndio hivyo. Lakini pia hawa wananchi mnaowaona wana mawazo mazuri sana kuhusu maendeleo ya hapa Mbeya mjini. Sasa sisi tunaenda nao sambamba na hawa wanaoleta mawazo pia ya kuboresha Mbeya yetu ikae sawa, tunawasikiliza siku hizo mbili. Kwa hiyo tuko
Okay, jamani, piga shangwe moja kwanza kwa mama na bungeni, lakini pia hongera kwa kuchaguliwa kwa mara nyingine tena kwa wanaita ni mbunge sawa, lakini kuna cheo kingine
Kile cheo kimekuja baada ya watu kupiga kura za maana.
Ndio.
ambacho kimekuja tena, labda Mtanzania asiyejua kwamba umekuwa nani tena. Asante sana, piga makofi kwake jamani, asante sana.